Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya tatu ya Kwaresma, tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2024. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Somo la pili katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza ya 22 hadi 25, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya pili aya ya 13 hadi ya 25. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana na lengo lake kubwa hataki sisi tupotee. Ili tusipate kupotea, aliweka utaratibu, aliweka sheria zitusaidie na kutuongoza ili siku moja tupate kumfikia yeye. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 10, Paulo anasema basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Paulo hapa anataka kuonyesha kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya sheria na upendo. Katika somo la kwanza leo tumeona hilo wazi. Mwenyezi Mungu anapowapatia wana wa Israeli zile amri 10, anaanza kujitambulisha yeye ni nani na anawakumbusha kwamba yeye ndiye Mungu aliyewatoa kutoka kule utumwani Misri. Mungu huyu mwenye upendo mkubwa ambaye amewatoa wana wa Israeli kutoka kule utumwani Misri anawapatia amri 10. Kumbe hata hizi amri 10 anawapatia kwa sababu ya kuwapenda, hataki wapotee. Amri 10 tunazifahamu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kuendeleza uhusiano huu wa karibu kati ya upendo na amri, anaziweka au anazipunguza hizo amri 10 katika amri moja, nayo ni amri ya mapendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Kumbe hakuna ukinzani kati ya upendo na amri au sheria. Ndugu zangu, tujitafakari katika maisha yetu. Uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu upoje? Mwenyezi Mungu ambaye ametupenda kiasi hicho hadi akatupatia hizo amri 10, je, tunaziishi? Tunamrudia yeye tunapokuwa tumeshindwa kuziishi hizo amri 10 za Mungu? Kwa namna pekee katika kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, tujitafakari ndani ya mioyo yetu. Amri hizi 10 ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia ni kwa sababu ya upendo wake, na upendo huo bado anaendelea kuueneza kwetu daima. Tunapomkosea tunachota tena upendo huo katika sakramenti ya upatanisho. Tutumie vyema kipindi hiki cha toba kufanya toba, kujipatanisha na Mwenyezi Mungu kwa kutokuziishi kikamilifu amri zake 10 alizotupatia. Wana wa Israeli kwa vipindi tofauti tofauti walizivunja amri za Mwenyezi Mungu na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hata katika simulizi ambayo tunalisikia siku ya leo la hawa wanaofanya biashara hekaluni, walivunja amri na sheria za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kupitia vinywa vya manabii wake alikwisha waambia wana wa Israeli ya kwamba nyumba yake itaitwa nyumba ya sala. Tukisoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 56 aya 7, anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Lakini tukisoma pia kitabu cha nabii Yeremia sura ya 7 aya 11, tunaambiwa nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu. Hayo yote mawili yanajitokeza siku ya leo katika somo la Injili. Katika somo la Injili tunapata uhalisia wa jinsi gani wana wa Israeli walisahau hayo maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala kama alivyosema Nabii Isaya. Lakini Mungu anashangazwa kwamba je, nyumba yangu imekuwa ni pango la wanyang'anyi?
Kwa maana biashara zilizofanyika pale hekaluni zilikuwa ni za kuwakandamiza watu. Kwanza, makuhani wao wenyewe ndio waliovunja hiyo sheria. Watu walipoenda hekaluni kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka zao, walipaswa wapeleke wengine kondoo, wengine njiwa. Tunafahamu vizuri sheria zile za Wayahudi. Mtoto akizaliwa wanapeleka kondoo, wanapeleka njiwa kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo wazazi wa Yesu walifanya siku ile walipoenda kumtolea Yesu kule hekaluni. Lakini hawa makuhani ili waweze kujipatia utajiri walikataa baadhi ya kondoo na wakaweka biashara zao, kwa sababu kondoo au njiwa walipaswa wakaguliwe vizuri. Kwa ukichagua au ukinunua kondoo kutoka kwa wafanyabiashara ambao wameongozwa au wapo chini ya makuhani, basi sadaka yako inapokelewa moja kwa moja. Lakini ndugu zangu, kutokana na wingi wa watu, siku ambapo watu walijaa pale Yerusalemu hekaluni, kwanza tunaambiwa tu Yerusalemu yenyewe peke yake ilikuwa na watu zaidi ya 50,000. Sasa kipindi ambacho watu wanatoka kutoka sehemu mbalimbali wakati wa Pasaka, nyumba hata za wageni tunaambiwa zilikuwa hazitoshi, kwa watu walikuwa ni wengi sana. Na pale nje ya hekalu ambapo walipaswa kuwepo watu wa mataifa mbalimbali, tunaambiwa kuwa na biashara ya kila namna, ambavyo kama kadi tulivyosikia katika somo la Injili. Na hata kondoo waliochinjwa tunaambiwa kwa siku walichinjwa kondoo zaidi ya 18,000. Kwa tunaona ni biashara gani, ni biashara yenye ukubwa kiasi gani kwa inafanyika pale, kubadilishana fedha, kuvunja hizo fedha na vitu vingine vingi. Hawa makuhani pamoja na watu wote waliofanya biashara walivunja amri ya Mwenyezi Mungu, walienda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Anachokifanya Kristo ni utimilifu wa unabii ya kuwa Masia ajapo hatataka wafanyabiashara katika nyumba ya sala. Anaumizwa na wanachokifanya hapo. Maandiko matakatifu yanatukumbusha Kristo anaumizwa na hii, anasema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Kumbe afanyalo hili anawatangazia kwamba ufalme wa kimasia umeanza, kwamba yeye mwenyewe ndiye Masiha. Somo la Injili linatukumbusha mambo kadha wa kadha, baadhi yao ni pamoja na haya. Cha kwanza, tunaalikwa kuthamini na kutunza nyumba zetu za sala. Makanisa yetu, mahekalu yetu ni mahali patakatifu. Tuyatunze vizuri, tuyathamini, tuyaboreshe, tuyaweke yawe vizuri. Ni utume wetu kama Wakristo. Ni sehemu pekee ambapo tunakutana na Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee, hasa sisi Wakristo wa Katoliki, sehemu ambako tunaadhimisha ibada ya neno la Mwenyezi Mungu na tunaumega mkate. Ni sehemu takatifu sana, kwa tuiheshimu na tupathamini. Hata namna tunavyoingia makanisani mwetu, tuingie kwa nidhamu, tukae kwa nidhamu. Tupo mahali patakatifu, tusijihusishe na shughuli zozote nje ya kwenda kusali na kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tuvae mavazi mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Katika nyakati zetu hii ni changamoto kubwa, kumbe tutumie vema makanisa yetu kwa ajili ya kujipatia utakatifu. Lakini cha pili, miili yetu pia ni mahekalu, mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tuitunze vizuri miili yetu, tusichafue miili yetu kwa dhambi za uchafu, ili huyo Roho wa Mungu akae ndani yetu. Kama ambavyo Kristo alisafisha hekalu kwa kuwafukuza wale wafanya biashara, vivyo sisi nasi tusafishe mahekalu yetu. Ndicho kipindi hiki cha Kwaresma. Tutumie vyema kipindi cha Kwaresma kuyasafisha mahekalu yetu, ili Roho wa Mungu akae ndani ya miili yetu. Lakini cha tatu, kama tulivyosikia, utawala wa Mwenyezi Mungu umekwisha fika. Kristo anatutangazia kwamba utawala wa Mwenyezi Mungu, utawala wa kimasia umeshafika kwetu. Jukumu letu ni moja tu, kukubali Kristo atutawale. Tukubali Kristo atutawale. Tukikubali Kristo atutawale, basi tutampendeza yeye. Na mwisho, Kristo anaposema ya kwamba atalibomoa hekalu na kulijenga ndani ya siku tatu, alikuwa anamaanisha kwamba hekalu lile ni mwili wake yeye mwenyewe ambaye atateswa, Atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka na hapo ataishi milele. Kristo kwa kusema hivyo anatudokezea na sisi wa Kristo tunapoelekea katika maadhimisho ya fumbo la Pasaka ambao anahusianisha mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujiandae vyema basi kuliadhimisha hilo fumbo la Pasaka. Tutajiandaa vyema endapo tu tutaendelea kuwa wasikivu kwa Mungu Baba yetu, tukiendelea kuishi upendo, tukimpenda Mwenyezi Mungu tutazitii sheria zake. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu atutie nguvu ili daima tuendelee kuwa waaminifu kwa amri zake na maagizo yake, tusivunje amri zake, lakini pia tutumie vema mahekalu yetu, sehemu zetu za ibada, kujipatia utakatifu, ili siku moja Mwenyezi Mungu baada ya kufurahishwa na matendo yetu mema ya hapa duniani atukaribishe katika ufalme wake huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Niliwaletea tafakari hii ni mimi Padre Stanislaus Miti wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayefanya utume katika ofisi ya miito jimbo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.